Raundi ya kwanza tu chali, watoto mkalale, naongea na baba zenu. Raundi ya kwanza tu mwanaume chali, hawezi kuendelea. Jamani, hii nayo pia ni cholesterol.
Kuna sababu kubwa tatu kitaalamu. Sababu ya kwanza, ukimpenda mtu kwa dhati, sawa,
Maskini
matamanio yako kwake yanakuwa ni yako makubwa sana.
we,
Ukimwona tukiingia hudumu, kwa sababu unampenda kweli,
kila ukigusa unaona yapo, Ukigusa unaona ukigusa unaona walete.
walete. Yes. Na huyo huyo unayempenda kweli, yes, na huyo huyo unayempenda kweli, na huyo huyo ambaye unampenda kweli, hata usipoingia akikushika tu mkono wake, walete, sababu unamhisi, si ndio?
Abduli jamani, Mtume.
Unamhisi, you feel.
Jamani, hebu cheers kidogo.
Yani kuna namna pia, ndio maana pia hata kwa wanawake ukizungumza naye tu yule anayekupenda kule chini anamalizika,
Mama we,
sawa,
Ndio,
ni kweli kweli,
si ndio? Maana yake sababu ya kwanza ni mapenzi yakiwa ya kiwango cha juu. Kinyume chake ni kwamba mapenzi yakiwa hayapo, utakaa pale kwenye tendo masaa 4 humalizi, kwa sababu huna nini?
umalizi kweli feeling.
Feeling.
Huna hisia.
Kweli kweli.
Sawa, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kuwahi kumaliza haraka ni mwanaume kukaa muda mrefu bila tendo.
Ah.
Kwa hiyo zinakuwa zimejaa zile shahawati, sawa, ziko nyingi mwilini. Kwa hiyo zinatoka sana, sababu unaingia ziko nyingi. Sababu ya pili. Sababu ya tatu, sasa hapa ndo kuna mambo mengi, nitaongea kwa fumbo hii ya tatu.
Kwa fumbo hiyo
Ehe.
Watoto mkalale.
watoto wanatazama
Yes, sababu ya tatu ni huyo anaingiliwa akiwa anayo ya moto na inabana.
Unaona mambo wewe.
Ukae hudumu pale, moto una balaa shekhe.
udumu
Subiri kwanza. Hapo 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 hapo. Kwani mwanamke anashindwa kujibana?
Kujibana kukoje? Ukitumika sana haijibani.
Haya.
Ukiwa hujatumiwa sana, ile nyama ni sawa. Hebu jiulize pale mtu anapozaa ni kichwa kikubwa kiasi hichi, lakini baada ya muda kinarudi.
Ndio. Kinarudi.
Hasa huyu huyu akiwa anazaa leo, kesho, kila siku anazaa, ile inashindwa kushrink, inashindwa kujibana, inakuwa imeachia.
Kustahimili.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke ambaye anatumika sana na wanaume mbalimbali, haya pia ndo madhara ya zinaa, madhara ya mwanamke kutokuwa ametulia.
Huku jamani.
Maanake kule kubana na joto linapungua. Kwa hiyo vitu vya namna hivyo.